Taarifa hiyo. Na tukielekea mkoani Pwani, watumiaji wa soko la Maili Moja lililopo Kibaha mjini wameulalamikia uongozi wa halmashauri kwa kushindwa kusimamia usafi sokoni hapo na kuhatarisha afya za walaji wa bidhaa kutoka sokoni hapo. Taarifa ya Octavian Galakwila inasomwa studio.
Wafanyabiashara hao wameulalamikia uongozi wa halmashauri ya mji wa Kibaha kwa kushindwa kuboresha miundombinu ya ukusanyaji taka. Wakiongea kwa nyakati tofauti sokoni hapo, baadhi ya wafanyabiashara hao wameitaka halmashauri kuangalia utaratibu wa ukusanyaji wa taka na kuzipeleka dampo ili kuhakikisha soko hilo linakuwa safi, ukilinganisha na kipindi hiki cha mvua ambacho huenda magonjwa ya milipuko yanaweza kutokea.
Kero yangu kubwa ambayo imekuwepo kwa muda mrefu ni hili dampo ambalo limewekwa na uongozi wa halmashauri ya mji wa Kibaha. Tumejaribu kupeleka malalamiko mbalimbali kwamba hapa sio sehemu yake na ni hatari kwa afya ya wananchi na watu wa sokoni.
Hizi taka sio zile zinazozalishwa huku ndani, taka hizi za mitaani. Naona taka zinakuja nyingi kutoka mitaani, maili moja yote kizima wanachotumia ni hiki hapa. Lakini halmashauri tatizo ni kwamba hawakutengeneza mbinu kwamba kuhakikisha hapa na gari moja mbili ili isombe hizi taka. Gari wanalo moja, lakini niseme kwamba wilaya nzima inatumika gari hili moja.
Taka zinazomwagwa hapa zinatuathiri kwa sababu kwanza liko karibu na soko, alafu mama ntilie wapo hapo hapo, chakula kinapikwa hapo hapo, tunakula hapo hapo. Alafu isitoshe ili jambo lilikuwa kwa ajili, sio kwa ajili ya soko, ilikuwa kwa ajili ya soko tu. Baada ya kuja utaratibu wa kuchukua taka kutoka kwa watu, bajaji zinachukua kwa watu, zinalipa, zinakuja zinamwaga hapa, gari ya halmashauri inachukua inapeleka. Tulichokuwa tunataka sisi, taka zikuchukuliwa mtaani moja kwa moja zisimwagwe hapa, zipelekwe zinakopelekwa na gari ya halmashauri.
Naye mkurugenzi wa halmashauri ya mji wa Kibaha Bi Jennifer Omolo, katika mahojiano na mwandishi wa Azam TV yaliyofanyika ofisini kwake, mkurugenzi huyo aliweza kutolea majibu tatizo la kukithiri kwa uchafu ndani ya mji wa Kibaha kwa kusema tatizo la kukithiri kwa taka kumesababishwa na halmashauri kubakiwa na gari moja la kuzolea taka kufuatia gari la pili kuharibika huku kukiwa na kipindi cha mvua na hivyo gari moja kutokidhi mahitaji. Kwa mwaka jana, halmashauri ya mji wa Kibaha ilishika nafasi ya kwanza kati ya miji 10 ya Tanzania bara kwa usafi, na sasa mji huu unakumbwa na changamoto za uzoaji taka, jambo ambalo huenda likaufanya mji huu kupoteza sifa ya kuwa mji wa kwanza kwa usafi Tanzania.